Kama unajiunga nasi hivi sasa, hujambo mtazamaji, na Idi Mubarak kwa waumini wa dini ya Kiislamu ambao kote ulimwenguni wameweza kuadhimisha sherehe ya Eid ul Adha ambayo ni Eid ya kuchinja. Sherehe hizi hufanyika kila mwaka ama kila mwezi wa 10 wa Dhulhijja katika kalenda ya Kiislamu, huku kikiwa ni kilele cha nguzo ya tano ya Uislamu. Faisal Abdul Rahman ametuandalia taarifa hiyo.
Waumini mbalimbali wa dini ya Kiislamu walifurika msikitini na kwenye viwanja mbali humu nchini kwa sala ya Idul Adha ama Idi ya kuchinja. Idul Adha ni mojawapo kati ya Idi mbili ya Waislamu na ambayo husherekewa kila mwezi wa Dhulhijja katika kalenda ya Kiislamu. Kilele chake hutokana na kukamilika kwa ibada ya Hajj baada ya mahujaji walioko katika mji mtakatifu wa Makka kukamilisha nguzo ya tano ya Uislamu ambayo humtaka kila muumini mwenye uwezo kutekeleza ibada hii japo mara moja maishani mwake. Hapa jijini Nairobi, viongozi waliwataka Waislamu kuidumisha amani popote walipo.
Wakae na amani, wajaribu kutatua tatizo baina yao, maanake sisi ni Waislamu na hatuwezi kubaliwa really kufanya jambo zingine zinafanyika.
Vile vile viongozi hao walionyesha kughadhibishwa kwao na ukosefu wa vyeti muhimu vya kitaifa miongoni mwa Waislamu na kukitaja kama kikwazo cha baadhi yao kutosafiri mjini Mecca. Siku hii pia Waislamu hukumbuka uchaji Mungu wa Nabii Ibrahim kwa kutii amri ya Mwenyezi kumchinja mwanaye Ismail. Badala yake Waislamu huchinja mnyama kama mbuzi, ng'ombe au ngamia. Na hilo lilidhihirika katika soko la Kiamaiko hapa jijini Nairobi, pale shirika la African Muslim Agency lilipohusika katika uchinjaji wa wanyama mbalimbali ikiwemo mbuzi na hata kondoo ambao walitolewa kama sadaka kwa wasiojiweza.
Haiwezekani shekhe kwenda kuwafanya Waislamu wote wale milioni 6, milioni 7 kwamba wote wamekuwa waongo.
Sherehe sawia zilifanyika mjini Mombasa ambapo viongozi hawakusita kusisitiza umuhimu wa sherehe hizi, huku Seneta Hassan Omar akiomba haki itendewe Waislamu waliokamatwa na kuzuiliwa nchini Uganda kwa kuhusishwa na mashambulizi ya kigaidi.
They were arrested the last World Cup. This is the next World Cup and nothing has happened. The status has been the same. You realize the circumstances of the arrest was actually an abduction.
Sherehe hizi pia ziliadhimishwa mjini Garissa ambapo viongozi walitoa wito wa kudumisha amani na hata kuimarisha kwa usalama humu nchini. La msingi ni kuwa baadhi ya waumini walisherekea Idi hii leo, huku baadhi yao wakisubiri hadi hapo kesho ambapo wataadhimisha sikukuu ya Eid. Imekuwa ni sikukuu ya Idul Adha au Idi ya kuchinja ambayo waumini kote duniani wanaidhimisha kuashiria mwisho wa ibada ya Hija wa mwaka huu. Faisal Abdurrahman, KTN Leo, katika uwanja wa Saa Ali, Nairobi.
Tukiachana na hayo, lakini tunaendelea na masuala ya dini ambayo ni tofauti hivi sasa. Maafisa wa polisi wamewanusuru watoto 13 na wanawake 7 katika mtaa wa Mshomoroni huko Mombasa kutoka kwa kikundi kimoja cha dini kinachoongozwa na mhubiri mmoja anayedai kuwa Musa kama ilivyo kwenye Biblia. Mhubiri huyo alikana kuwazuia watoto hao na wanawake hao, akisema kuwa washiriki hao wamekuwa wakiishi naye kwa hiari yao. Nicholas Wambua anaarifu.
Umetoka wapi umekuja huku?
Jasho jembamba lilimshuka mchungaji huyu wa kanisa la Emmanuel huko Mshomoroni, Mombasa. Inadaiwa kuwa mchungaji huyu amekuwa akiwafungia watoto 13 na wanawake 7.
Alikuwa ameolewa hapa Mombasa. Alipoolewa Mombasa, nilipoona wamekaa vizuri, mimi ndio nilikuwa nakaa na hao watoto wake, nikamletea watoto wake wakawa wanakaa naye. Mara akaanza kwenda ile kanisa, akaambiwa na huyo pasta aachane na yule bwana wake, ana devil worshiper.
Inasemekana kuwa Daniel Njagi amewachanja wanawake hao pamoja na watoto katika kikundi kimoja cha dini na kwamba amekuwa akishiriki mapenzi na wanawake hao.
Watoto wangu walikuwa wakiniona wanatoroka, sijui walikuwa wamerushiwa pepo gani, Lakini sasa nashukuru nimepata watoto. Bibi yangu pia yuko hapo, lakini huyo sina neno.
Hata huyo mnasikia anapozungumza, aliyekuwa mke wake ni mshirika kwa ile kanisa, lakini sikumzuia kumfungia, bali ni kujitakia mwenyewe.
Alidai kwamba yeye ni Musa aliyewaongoza Waisraeli kutoka Misri kama ilivyo kwenye Biblia, akisema kuwa waliokuwa wakiishi naye walifanya hivyo kwa hiari yao.
Baba yangu Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo ndiye daktari wa madaktari, na amenipa kipawa cha uponyaji, wala sio mimi tu, bali kuna mpaka wengine ndani ya huduma.
Watoto hao walio na umri kati ya miaka 2 na 12 walikuwa hawaendi shuleni, lakini mchungaji huyu akajitetea.
Sikufungiwa hapo watoto, ni kucheza hapo. Hata pamefakaliwa jana tulipokuja hapa.
Mchungaji huyo pamoja na waumini hao wamezuiliwa katika kituo cha polisi cha Bamburi. Nicholas Wambua, KTN Leo Wikendi.
Hata matamshi yake yamenifanya hata nikose la kusema. Ikiwa sikukuu ya Eid katika nchi jirani ya Somalia, vikosi vya Somalia na vile vya Umoja wa Afrika nchini humo AMISOM vinajiandaa kwa mashambulizi ya kuuteka mji wa Barawe. Mji wa Barawe ni mojawapo ya ngome za wanamgambo wa Al-Shabaab na hii itakuwa ni mara ya kwanza kwa vikosi vya serikali ya Somalia kufika katika eneo hilo tangu kusambaratike baada ya vita vya mwaka wa 1991. Mwanahabari wetu Mohamed Mahmud yuko nchini Somalia na amekita kambi na wanajeshi hao wa AMISOM na atakuwa akituletea habari kuhusu vikosi vya AMISOM kuuteka mji huo uliosalia kuwa ngome imara ya wanamgambo wa Al-Shabaab.
Tulipowasili katika mji mkuu wa Mogadishu nchini Somalia, mandhari iliyotukaribisha ni ile ya utulivu tofauti na ilivyoshuhudiwa hapo awali. Jamaa na marafiki waliwasili katika uwanja wa ndege kuwapokea wapendwa wao wanaowasili kutoka mataifa mbalimbali kuja kusherehekea siku kuu ya Eid.
Many of the Somalis in diaspora are coming into Somalia. They have been coming, and others are coming to celebrate in Somalia. This is one of the biggest, I mean, a miracle. It's like a miracle.
Hali ya utulivu Mogadishu inaendelea kuwavutia wenyeji huku biashara ikinoga katika soko kuu ya Hamarwein. Vikosi vya AMISOM vinaendelea kuikomboa miji mbalimbali iliyotekwa hapo awali na wanamgambo wa Al-Shabaab. Ripoti kutoka mji wa Barawe ni kuwa wenyeji wameanza kutoroka baada ya kupokea habari za njama ya mashambulizi, huku vyombo vya usalama vikitueleza kuwa wanamgambo wa Al-Shabaab wameanza kujificha misituni.
I think Sector 1 is more than ready to pick up Barawe. We have enough intelligence, we have enough information about its falling. One area where we would really want to coordinate with KDF is the maritime assets which are supposed to be on the sea. If that can be provided, the better, so that nobody escapes by boat.
Tangu kuanzishwa kwa operesheni hiyo inayofahamika kama Operesheni ya Bahari Hindi mwezi Agosti mwaka huu ili kuikomboa miji iliyotekwa na wanamgambo wa Al-Shabaab, takriban wanamgambo 500 wamejisalimisha kwa vikosi vya jeshi la AMISOM.
The second Mogadishu of Al-Shabaab has been Barawe. And we are saying that this is the time for Barawe to let it go off Al-Shabaab. This has been a very strategic position for them. As I talk to you, the Uganda People's Defense Forces and some forces have cut off most of their supply routes. They have cut off Kurtunuware, they have cut off Sablale, and they are within the striking distances of Barawe.
Mji wa Barawe umekuwa chini ya wanamgambo wa Al-Shabaab kwa muda sasa, huku serikali ya mpito ya Somalia ikishindwa kufika katika mji huo tangu kuondolewa mamlakani kwa kiongozi dikteta Siad Barre miaka 23 iliyopita. Huku vikosi vya AMISOM vikijitayarisha kutekeleza mashambulizi dhidi ya wanamgambo wa Al-Shabaab katika mji wa Barawe, Wasomali kutoka ughaibuni wanaendelea kumiminika katika mji huu kusherehekea siku kuu ya Eidul Adha, hasa ikizingatiwa hali ya utulivu na amani inayoendelea kushuhudiwa. Muhammad Mahmud, KTN Leo, katika mji wa Mogadishu, Somalia.
Na sasa kwa taarifa ambayo mara nyingi tutaisikia lakini bado huwa haikosi kushangaza.
Mwanamume wa miaka 29 anauguza majeraha katika hospitali ya Embu Level 5 baada ya mwanamke aliyekiri kuishi naye kwa takriban miaka 8 kumkata sehemu zake za siri usiku wa kuamkia leo kufuatia tofauti za kinyumbani. Lofty Matambo anaarifu.
Nikapigiwa simu na madam mwingine, just a client, eh? Akasema hao ni wale wanawake wanakupigianga simu. Nikamwambia ni huyu, shika namba. Wakaongea kuongea, akaanza kusema ati wewe malaya.
Joseph Chalo akiwa mwingi wa maumivu anajikaza kutusimulia kioja kilichomkumba. Anasema hayakuishia kwa matusi hayo tu, bali mwanamke anayeishi naye anayetambuliwa kwa jina la Alice Nthenya akafanya kisichofikirika.
Alinikata sehemu zangu za siri, akarudi tena akanikata huku kwa kifua na kisu, akarudi tena kwa masikio huku.
Kwenye wadi ya upasuaji ya hospitali ya Embu Level 5, Chalo mwenye umri wa miaka 29 anasubiri ganga ganga za mganga ili angaa kumrudishia amana yake katika hali ya sawa, huku akikiri kuwepo kwa tofauti za mara kwa mara kati yake na aliyemfanyia unyama huu anayetajwa kuwa mke wake.
Na kila saa anasema atanironga, atanironga, ataniorganizia wezi waniue. Unaona vitu kama hizo.
Kuna wakati alikuwa anafanya kazi kwa club, alikuwa anakuja saa 7 ya usiku, anakuta mzee amempikia, amemfanyia kila kitu, anamuoshea nguo, kila kitu, hakuna kitu mzee hakuwa anafanya.
Chalo anadai ni mafarakano hayo ambayo yalimfanya kumwambia Nthenya kwamba hatawahi kuihalalisha ndoa yao licha ya kuishi naye nyumba moja kwa muda wa miezi 8.
Sitaki turudiane na yeye cause mimi I'm fed up, eh?
Ni kisa kinachoacha majirani pamoja na matabibu na mshangao mkubwa, huku visa vya ugomvi kwenye ndoa kiasi cha hata wapenzi kutoana roho vikizidi kuripotiwa humu nchini. Lofty Matambo, KTN Leo Wikendi.
Tukiachana na hayo, viongozi wa kisiasa eneo la Nakuru ambalo ni mojawapo ya maeneo yaliyoathirika sana wakati wa vita vya baada ya uchaguzi wa mwaka 2007 wamempongeza Rais Uhuru Kenyatta kwa uamuzi wake wa kufika katika mahakama ya ICC huko The Hague, wakidai kuwa iwapo angesusia kufika mbele ya mahakama hiyo kungeichochea mahakama hiyo kutoa kibali cha kukamatwa kwake. Wakizungumza katika kanisa moja mjini Nakuru kwenye hafla ya mchango wa kujenga shule, viongozi hao wakiwemo mbunge wa Kuresoi Kaskazini Moses Cheboi, Nakuru Mashariki David Gikaria, Mathenge Nderitu wa Gilgil miongoni mwa wengine, wamedokeza kuwa hatua hiyo ya rais itakuwa kama thibitisho la kukiri hana makosa yoyote dhidi ya makosa anayolimbikiziwa.
Sisi katika Jubilee msimamo wetu ni kwamba
Kile wanataka ni kuwekelea president wetu asiende kule Hague ili watoe hiyo warrant of arrest kuembarrass the president, kuembarrass Kenya. Lakini sisi si wajinga. And the wise man always changes his mind. Tukasema we support the president. I already have my air ticket in the pocket. Mi nilikuwa na visa ya mwaka mzima, kwa hivyo sikuhitaji kwenda kule.
Hiyo kesi ya Ruto inaenda kukwisha hivi karibuni, utasikia imecram already, imeenda. Hii ya rais wetu hawana kesi. Sasa wakaona kesi ni wamwambia aende, akatae kuenda, warrant itolewe. Na tunajua because they don't have a case. Ile tunasema tutaenda na rais mpaka kule Hague.
Hata mimi nitakuwa mmoja wa wale watasindikisha yeye mpaka hiyo dunia ya Netherlands. Na ni sisi na watu wetu wanatulipia ndege, si serikali inatulipia ndege. Unajua kuna watu wengine pande ile wanasema, oh, serikali inaharibu pesa, inapatia wajumbe pesa ya kwenda Hague. Ni sisi tunajitolea, kwa sababu wakati kiongozi wetu anadhulumiwa, ni sisi tunadhulumiwa na ni sisi tunakosewa heshima.
Walikusanyika kushiriki matembezi ya kuadhimisha siku ya ndovu duniani na vile vile kutoa hamasisho dhidi ya uwindaji haramu wa wanyamapori. Japo serikali imemiminiwa sifa kedekede kwa mikakati iliyoweka kukabiliana na uwindaji haramu, mataifa ya nje yamelaumiwa kwa kuendelea kulemaza juhudi zinazofanywa na serikali na mashirika ya kijamii. Francis Mtalaki na taarifa hiyo kwa kina.
Swala la uwindaji haramu hasa ndovu limeendelea kuwa donda sugu nchini, huku takwimu barani Afrika zikionyesha kila baada ya dakika 15 ndovu moja huuawa. Kutokana na takwimu hizo, watetezi wa ustawi wa mazingira na wanyamapori wamefanya maandamano kuhamasisha umma kuhusu athari za kuwapoteza wanyama hao. Humu nchini, matembezi hayo ya kilomita 10 yalianza katika makavazi ya taifa hadi bustani la Uhuru kwenye barabara ya Lang'ata. Serikali imemiminiwa sifa kede kede na washirika kutokana na mikakati walioweka.
We need to ensure accountability of perpetrators. We need to ensure that we need to make sure that they're made to account for the crimes that they're committing, which is against our economy and the livelihood of Kenyans.
Tunatembea juu leo tunataka kutetea ndovu juu poaching imezidi kwa in our country.
They could increase the penalties, be a lot more stringent when it comes to how they handle matters to do with poaching, matters to do with illegal wildlife trade. This is how you show zero tolerance.
Mataifa ya bara Asia yamedaiwa kuchangia pakubwa katika kuongezeka kwa uwindaji haramu.
So the demand for ivory and rhino horn comes mainly from Asia. China is probably accounts for more than 70% of all the ivory. Vietnam, more than 90% of all the rhino horn.
Sekta ya utalii hapa nchini ni muhimu kwa uchumi wa Kenya kwa kuwa ni ya pili katika sekta zinazoipa serikali fedha nyingi zaidi, sekta ya kwanza ikiwa ni ya kilimo cha chai. Mwaka jana taifa la Kenya na Tanzania walifanya makubaliano kupigana vita dhidi ya uwindaji haramu, lakini ndovu ambao wameuawa mwaka huu ni wa kutamausha. Hivyo basi kuzua swala ni vipi wahisani wataweza kukabiliana na swala la uwindaji haramu. Francis Mtalaki, KTN Leo Wikendi, Nairobi.
Hali ya sintofahamu na simanzi ilitanda mtaani Kayole hapa jijini Nairobi katika eneo la B Center baada ya mili ya wanaume wawili kupatikana ndani ya gari lao la kibinafsi aina ya Voxy, kisha gari hilo kuegeshwa kando ya barabara ya Manyanja. Jamaa wa wenda zao walishindwa kujizuia na kuangusha kilio mbele ya halaiki ya watu, huku polisi wakiwa na muda mgumu kukabiliana na raia. Inaaminika wawili hao waliuawa kwa kupigwa risasi na watu wasiojulikana baada ya kushukiwa kuwa wezi wa mashamba wanaojidai kuwa mawakala wauzaji katika eneo hilo.
Wakati sisi tumetoka huku tukikuja, mimi nilikuwa kwa ile bump ya second last, na walikuwa kwa hii bump ya mwisho hii. Ikawa kama mtu mwenye anaenda ku overtake. Kwa sababu obvious ukifika kwa bump mtu lazima utaslow. Wakati mwenye ameenda kuslow, wewe kama overtake. Hiyo kum overtake hiyo nime huyu kum overtake hivi na akaanza kufanya nini? Kumiminio. Na watu hawakuwa si ati unaweza kusema ati ni mtu mwenye alikuja na nia kuiba. Ule mtu alikuja na nia kuua kwa sababu.
Mwenyekiti wa baraza la magavana Isaac Ruto amedokeza kuwa alikuwa tayari kukabiliana na matokeo ya aina yoyote ya kisiasa ambayo huenda akaibuka kufuatia wito wake wa pesa mashinani. Akizungumza na wenyeji katika eneo bunge la Kuresoi Kusini, kaunti ya Nakuru, Ruto na wenzake Paul Chepkwony, gavana wa Kericho, wamedai kuwa hawatorudi nyuma au kutishiwa kutupilia mbali wito huo hata baada ya baadhi ya wakuu wa kaunti eneo la Bonde la Ufa kujitoa kwenye kampeni hiyo.
Arap Boy ko kwandanyin ko kiki ng'o? Boisiek anan boisiekab alak. Na kuna vitu tisa tumesema mpaka ibadilishwe ndio devolution ipate protection ya kutosha. Tunataka misitu isimamiwe na counties. Tunataka vile vile shamba counties ijue ni vile inasimamiwa.
Hiyo maneno ya kugonganisha magovernors ama kusema maneno mabaya dhidi ya magovernors haiwezi ikasaidia serikali ya Jubilee. Tunawaambia Jubilee walete pesa, wananchi walio mashinani wanahitaji maendeleo mahali waliko. Haiwezekani kila mtu kuzunguka na kufanya maendeleo kupitia kwa harambee kila sehemu.
Timu ya mpira ya magongo ya USIU iliicharaza timu ya chuo kikuu cha Mount Kenya kwa mabao 7 bila jibu katika mojawapo ya mechi za ligi hiyo zilizochezwa katika uga wa City Park. Wenyeji USIU waliwakaribisha wapinzani wao wakuu katika uga wa City Park wa kuwakabidhi kichapo cha mbwa. Lorin Nondi alipachika bao la ufunguzi katika dakika ya 14 kabla ya Roda Nyambura kuongezea la pili dakika 5 baadaye. Jacqueline Munene na Michelle Wangoi pia walitikisa wavu kuisaidia USIU kutoa ushindi. Kwingineko, mechi 6 za ligi kuu ya mpira wa kikapu zilichezwa katika uwanja wa Upper Hill. Kwenye mechi kati ya KU Pirates na Nairobi Aviation, mashabiki walipata kuburudika kufuatia upinzani uliodhihirika kwenye mechi hiyo.